Ukisikia ukatili wa kijinsia na watoto ujue ni kitendo ambacho anafanyiwa mtu au anajifanyia ambacho kinaleta madhara kiafya au,
Kiakili.
tumeelewana? Kuna wengine wanajifanyia wenyewe, kuna wengine wanafanyiwa. Kuna baadhi ya watoto wa kike wanatumwa, wanagombwa, wanatafuta sumu ya panya, sijui wanakula au vipi? Na maana yule anakuwa akajifanyia ukatili mwenyewe. Lakini kuna kipindi cha nyuma hapo kuna mtoto alijinyonga baada ya kuambiwa ende chuoni, eh?
Ndiyo.
Si tulisikia?
Eh.
Ina maana yule kajifanyia ukatili mwenyewe. Tumeelewana eh? Kwa hiyo wanofanyiwa sasa, kuna aina ngapi za ukatili? Kwa hiyo kuna aina tano za ukatili wa kijinsia na watoto. Kuna aina tano. Aina ya kwanza ni ukatili wa kimwili. Jina langu naitwa Sergeant Abdallah Mohamed Kinoo, natokea dawati la jinsia na watoto mkoa Mjini Magharibi. Siku ya leo tumefika hapa ZOI Institute kwa lengo la kusomesha wanafunzi ambao wapo hapa katika kampeni yetu kuu ambayo inasema tuambie kabla hawajaharibiwa, ambayo ni kampeni ambayo imeanzishwa na Jeshi la Polisi kupitia kitengo chake cha dawati, ambayo inasomesha wanafunzi wa sekondari, form 1, form 5 pamoja na vyuo vya vikuu na vyuo vya kati. Lengo la kampeni hii ni kuwasomesha vijana wa kiume na wa kike waweze kujitambua kwamba wasikubali kuingia katika vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa kufanyiwa wao au kuwafanyia watu wengine. Na jeshi la polisi limeamua hivyo baada ya kuona kwamba walengwa wakuu ambao wanapitia hii kazi ya ukatili wa kijinsia ni wanafunzi ambao wako katika hizo shule, lakini pia ambao wako katika vyuo vikuu na vyuo vya kati. Kwa hiyo katika kampeni yetu hii tunakuwa tunasomesha mafunzo mbalimbali yakiwemo mafunzo ya ukatili wa kijinsia, jinsi ya kujilinda, aina, maana ya ukatili, jinsi ya kujilinda, pia hatua gani zichukuliwe wakati mtu ambaye anafanyiwa ukatili wa kijinsia na sehemu gani sahihi za kuripoti haya masuala ya ukatili wa kijinsia. Pia tunasomesha somo la uzalendo kwa vijana ili waweze kujitambua na kuthamini nchi yao, lakini pia tunasomesha masuala ya uraibu au madawa, ulevi wa jumla, ukiwemo madawa ya kulevya, teknoloji na vitu vingine. Pia napenda kutoa shukrani kwa taasisi ya ZOI kwa vile baada ya kuleta barua yetu hawakutukatalia na walitupa fursa hii nzuri kwa ajili ya kuja kusomesha au kuja kuzungumza na ndugu zetu hapa. Kwa hiyo tunashukuru hilo kwa kutukubalia ombi letu.